Na Omari baadaye. Kwa Kiswahili Mjata.
Naam Goza.
Mzamiru Yassin.
Hujakosea.
Kiungo punda.
Oya, mbona mnacheka jamani?
Sikia cheko la mkemia, unaweza ukahisi ametekenywa.
Winga Banda, winga Sako.
Bana.
Kiungo Kanuti, kiungo nani? Erasto.
Rasto. Striker Boko.
Striker Boko.
Goza. Nadhani itoshe tu kusema kwamba Simba tumekutana na timu bora sana. Kwa sababu hakuna mtu asiofahamu ubora wa RS Berkane. Kwa wale ambao hawajui, labda RS Berkane wamecheza fainali mara mbili, 2018 19, 2019 20, na kwenye hizo fainali mbili wameweza kuchukua ubingwa. Maana yake ni kwamba unapocheza na mtu kama huyu, unacheza na mtu ambaye amekuzidi uwezo. Wakati sisi tunapiga mahesabu ya kufika robo au nusu, wenzetu hawapigi mahesabu ya robo wala nusu. Wenzetu wanapiga mahesabu ya kuchukua kikombe.
Kombe.
Hii inakupa picha kwamba tofauti ya sisi na wao ni kubwa. Lakini tukija kwenye mchezo kama mchezo jinsi ulivyo, nadhani kocha wetu kuna kipindi fulani hivi atakiwa atambue kwamba unapoenda kucheza mechi kama ile unahitaji nini. Wakati kikosi kinaingia, mimi niliangalia kikosi. Ameingiza kikosi wachezaji 8 wote katika mithili ya kujilinda.
Nane.
8, yani ikimaanisha kwamba tulikuwa tuna watu watano nyuma, watatu katikati ambao wote walikuwa na nadharia ya kukaba. Kwa sababu mbele pale alikuwepo Boko, alikuwepo Sako pamoja na Banda. Wote waliosalia walikuwa kwenye harakati za kujilinda. Sasa unakuwa na wachezaji 8 wa kujilinda. Alafu madhara yake ni kwamba tumeshindwa kujilinda, tunatengeneza faulu ambazo hizo faulu zimekuja kusababisha sisi tufungwe. Anyway, ukiangalia ni kwamba plani ambayo aliingia nayo, huenda mimi naweza kusema kwamba 50 kwa 50. 50 kwa 50 kwa sababu gani? Hatujafungwa goli lolote ambayo ilikuwa ni open play. Sawa eh? Tumefungwa goli kutokana
Set pieces.
Set pieces.
na set pieces. Sasa ukiangalia zile adhabu ambazo tumepigiwa sisi, siwezi kumlaumu mchezaji wote wa Simba kwenye kujilinda. Mimi pale nanyanyua tu mikono yangu na kupiga makofi kumsifu mpigaji. Sawa? Kwa sababu mpigaji alipiga sehemu sahihi wakati sahihi. Pamoja na kwamba Manula alijitahidi kazi awezavyo, lakini kwa sababu mpigaji alipiga eneo sahihi ikawa goli. Goli la pili ilikuwa kona. Watu wengine hapo wanashindwa kuelewa. Unajua, niliangalia ile kona. Ile kona sio kwamba ilipigwa kona moja kwa moja ikaingia goli, hapana. Tulipigwa kona ya kwanza ikatoka nje. Tukapigwa kona ya pili, yani ya tatu, ya nne ndio ikazaa goli. Kimsingi mnapokuwa mnalinda, au sio bwana? Mkafanyiwa tukio la kwanza, au sio bwana? Mkafanyiwa la pili, mkafanyiwa la tatu, mnakuwa shagala bagala. Huo ndio uhalisia wa kujilinda. Mimi si mlinzi na wewe unanijua mimi ulinzi.
Mnachanganyikiwa. Wewe, sawa sawa.
Kabisa point.
Mimi piso za ulinzi nazifahamu.
Unazijua.
Mnaposhambuliwa au sababu tukio la kwanza, la pili, la tatu, ni kwamba mnajikuta ule uhalisia wa ulinzi unapotea. Nitakupa tu mfano halisi. Wakati kona kwanza inapigwa tuliokoa, lakini